Yika mpiko, confiance na epai na Nzambe. Kolemba te. Haleluya. Nzambe alingi yo.
Geuka.
Mwana wetu, mwana wetu tatwala. Wetu mwana wenu. Yo, abenu tuetabile. Oya kabenu.
Micro ile ule.
Alo, alo. Tujile numba mule mweko wa mtu wao. Kwa hiyo bana nibo, mangu munalenganya nibo, wasoyula nibo, ayaingile na amone mweko wa mtu. Bya ambilo. Lumbaka lwa utu mtu atwe fukwa dango. C'est-à-dire, ele nibo, twanafungula ilya sanduku.
Chania seke ifungula mtu tu na watoto wana bomona na moja kwa moja mtu ayochiwa. Kwa hiyo mpaka mtu tashichiwa luno suku ndi uyu mwana utaki mwana mtu alete meshi ashimone mtu na mtu automatiquement niyochiwa. Sawa. Kwa hiyo kila mtu yana ase ale byata kile, lakini meshi shimone mtu na mtu yochiwa meshi. Sawa.
Na banotable bose mlemwiselenge imboijana. Watumishi wa serikali yani état civil yose yanjapita mpaka iyecha mwiselenge bose imboijana. Baraba mbachi bose balolambo babapele mno imboijana. Bamuchi wake bose wantembo. Masishi yose male kwa Shadraki. Nanga tukeo omone bechu tolo chawa.
Éternité en éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. Tu es celui qui est. Les dictateurs, les rois passeront, jamais tu ne passeras. Leurs pouvoirs tomberont à lambeaux, le tien est éternel.
Oh Père.
Éternité en éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. Tu es celui qui est.
Oh Père. Seko na seko ozali Nzambe. Biso tokumisa yo upa moza kaka Nzambe.
Amen.
Oh Yahweh.
Éternité en éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. Tu es celui qui est.
Oh Père. Alléluia. Obongi na lokumu Yesu Kristo. Obongi na lokumu Tata.
Amen.
Ya yo lokumu moto akokobotola azali te. Alléluia. Mwana ndeko na ngai so bayebisi yo kumisa Nzambe, kumisa ye, koboya te. Po ete oboya, oboya te, aza kaka Nzambe. Yo nde okobongwana.
Amen.
Alléluia. Yo nde okopola, ye apolaka te.
Éternité en éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. Tu es celui qui est. Les dictateurs, les rois passeront, jamais tu ne passeras. Leurs pouvoirs tomberont à lambeaux, le tien est éternel. Leurs pouvoirs tomberont à lambeaux, le tien est éternel. Oh.
Oh. Yesu, haleluya. Mokolo mosusu esalaki ngai mawa. Noki ndeko moko azoloba na bato na ye, alobi ke boyebi bino bato bosalaka ke ngai nazala. Ekamwisi ngai. Obosani Nzambe oyo asalaki yo ozala. Eza nde bato, eza nde bafanatike. Keba, Osumuka te mpo na makambo ya mokili oyo. Lobaka ke Nzambe asalaki ngai nazala. Bango bakokufa. Ebongo lobi lobi okotemone susu nani? Moto asalaki yo ozala kokufa lisusu. Tika kosumukaka, kosumuka te ndeko na ngai, pardon. Bongisa maloba esika wana.
D'éternité en éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. Tu es celui qui est Alpha, Omega, Dieu Tout-Puissant, qui règne pour toujours.
Oh Père, haleluya. Oza Nzambe Nkolo.
D'éternité en éternité, tu es toujours le même. Tu ne connais ni début ni fin. Tu es celui qui est.
Oza Nzambe Yesu. Yango wana mokolo wana tango Bayuda mosusu, basacrificateur mosusu, baprincipal sacrificateur balobi boyembela ye te, yo oyebisi bango soki boboyi bango bakumisa ngai, Tata na ngai akosekwisa mabanga ekokumisa ngai. Yango wana mawa mpo na yo oboya kokumisa Nzambe, meme eglise okendaka te.
Fulani niko nakujulisha kama Kapteni Kaikungu amekufa. Ah! Ni nini? Sijui, nadhani katika zile saa tulisimama tukajaribu kupeleleza peleleza, wakatueleza kama kumbe tu ni 22 ni pale kwenye mtu amekwenda kukata roho. Mtoto iko pale, iko anaeleza gisi wenyewe baba yake alikufa. Sio kule kwenye nitakwenda sana sana. Nilisema ni ghafla tu. Kwa sababu ilikuwa kutaka kulala. Ah, nipe mai ninawe. Kukoka mai asema hata acha nishuke kwa sababu hapa ni nyumba yake wenyewe siafikaka yangu hako. Iko anakuwa ni kwa etage, alafu wakati iko anakwenda kushuka. Kufika kule chini asema ndio enda anawie mai yake kule chini. Yenyewe alianguka pale, magonjwa. Nyangula kwenda na yeye kwa hospitali, mganga kwenda kupima asema mkuleta tena mtu anamaliza. Kijana wake amekuja, mtakwenda kumuuliza mahabari katika hali ya kienyeji. Kule ni introduction yangu tu. Ni kusema alipokufa uongozi wetu wa region uliamua kusema kama mazishi yake ifanyikie pale Kalemie kukamare kwenye tuko katika basimetiere ya basoda. Lakini pamoja na maombi yenu kusema hakuna maiti mpaka ifike hapa, itakuja kuzikiwa hapa Lusenda. Ndiye sababu sisi tumekuja kutokana na maombi yenu kwamba mwili uletwe hapa uje uzikiwa hapa Lusenda. Ili ndio kuja kwetu, tunakuja kupeleka mwili wa ndugu yetu kama vile mlivyoomba kama atakuja kuzikiwa hapa. Halafu ni mtu ambaye amekufa tangu na 22 ya le 3. Wametoka naye kule wanakuja kufika pale Kalemie, ilikuwa iko na ba 16.
16. 16. 16.
16.
16h45.
Kwenda kuangalia mwili kwa kutosha hapa na kufika kule Uvira. Mtu alikufa jana, haitawezekana. Alafu ilibidi baambome hayo. Ndio kwenda kuingia katika kazi zile za kuambome kuanza zile saa mpaka kwenda kufika na 19h40 minutes ile kazi ikamalizika. Ni vile maiti iko pale, iko ambome. Ni kusema haina lazima ya kufunua kwa sababu ni tuseme ni sumu. Alafu wamganga wakasema hivi, kama hivi tunafanya hapa inaweza kusaidia kwa muda wa masaa 30, masaa 20, 30 au 48 ni mwisho. Alafu ni lile la kuangalia, ndivyo tunakuja na mwili. Programu zote za mazishi huenda tunakwenda kuangalia sasa kwenu na gisi tumekuja na hali tutakwenda kurudia. Kini yetu sisi ni kufika, tuache tunaona gisi mnakwenda kufanya maziko, na baadaye tunarudia nje ya Uvira, alafu tunarudia tena kule kwenye tunatoka. Najua ndio ujio wetu huu, tuko ujumbe wa kuja kusindikiza mwili wa Kaikungu Amuri. Huyu ambaye alitaka kuanza alisema na sisi na baadaye hakujitapa, hatukumjua. Mimi naitwa ni Bendera George Mlike Mwenelenge, niko kijana wa Basimunyaka Pabitobolo hapo. Mwingine yangu ya mwisho inakuwa kumalizikia hapa kumbuko pale kubasedu, alafu ndio kwenye nitokea pale nikamia Uvira. Kule kujeshi yetu niko colonel, lieutenant colonel, niko komanda wa bataillon fusilier marin, yani infanterie ya mare ya hii premier groupement naval. Ni mimi nimekwenda kuchaguliwa kuwa chef wa hii delegation ya kusindikiza huu mwili hapa hivi, tukisaidiana na Kapteni Ndalwanda. Yeye anakuwa kiko komanda seguo wa ile brigade yenye iko pale Kalemie, pamoja na waofisier ambao tumekuja nao. Huyu ni Kapteni Bakari Fami, yeye ni Kapteni Swedi Alimasi, yeye ni Kapteni Lubamba Kadikama,
Fonction.
alafu na yeye ni Lieutenant Amisi nani?
Shabani.
Amisi Shabani, ni najua ni mmoja wenu katika hii brigade ya Uvira. Amekuwa pale Mizimu.
Mizimu.
Amekuwa pale Mizimu. Na wengine maofisa ambao tumekuja nao wako pale nje.
Yule mwingine yule wa polisi. Huyu hapa komando detachement.
Nadhani ni hiyo ndio ujio wetu, ni kuja kusindikiza mwili wa ndugu zetu na kuonyesha ile hali, alafu mtaangalia katika ule mpango kwa ile hali ambayo ni huyo masaa 30 ambayo aliyoitaja. Ilianza vile vyenyewe ilikuwa na 19 ndio walimaliza nayo jana. Sijui ikafika 19 ya leo itakuwa iko ndio.